Mfanyabiashara Philip Aroko atazuiliwa kwa muda wa siku 7 zaidi.
Baada ya afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuifahamisha mahakama kwamba uchunguzi wa awali ulibainisha masuala mbalimbali yanayomhusisha Aroko na mauaji ya marehemu mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were.
Na jinsi mwanahabari wetu Ruth Wamboi anavyotuarifu, mahakama ilifahamishwa pia kuwa Aroko ameibuka kuwa mshukiwa mkuu kutokana na madai ya kumtishia mbunge huyo na pia kufadhili na kupanga mauaji hayo.
Respondent has been connected to several meetings in Nairobi, Homa Bay, Nakuru, which illustrate an organized and deliberate attempt, which illustrate an organized preparation leading up to the death of the deceased. The investigators are still in the process of documenting these scenes and interviewing witnesses at these various stations.
Your Honor, maybe if I could be granted 5 days. Your Honor, I have a family. I also on medication that I need to access every now and then. Your Honor, there is no reason that I would run away and I presented myself to the police and handed over my phone at the same time to the police.
Respondent presented himself to Gigiri Police Station when called upon by the National Police Service to do so, and that antecedent shows that the respondent is ready and willing to cooperate with the investigators. As such, I allow the application for custodial orders, but limited to 7 calendar days in the first instance.
Just